Sasa mimi niliwaambia watu wangu wanaonifuatilia kwamba Pasaka haikuanzishwa na Yesu. Pasaka ilikuwepo, na neno Pasaka ni sherehe Mungu kuwasaidia watu wake aliokuwa anawapigania. Wachungaji wakanijibu huko, hamna, muongo huyo, Pasaka ni kufufuka kwa Yesu. Nikawaambia Yesu ameikuta Pasaka. Shida iliyopo hatusomi, tunaufanya ubishi ndo elimu. Weka hapo andiko, mimi siongei kwa maneno. Weka hapo Kutoka 12. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo. Kila mtu, sio mmoja, sio mchungaji, kila ndio maana nikakwambia hii ni sheria nini? Ni sheria ya milele. Mwezi ule na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Kuchinja ipo hapo? Ipo? Haya, twende. Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo neno Pasaka limeanzia wapi? Hapo. Kasome Biblia yako mwanzo mpaka Revelation, uone neno Pasaka limeanzia hapo. Kwa mara ya kwanza Pasaka Biblia inataja hapo Kutoka. Kwa ukiniambia Yesu ni mwanzilishi wa Pasaka, nitakuuliza hiyo Pasaka ya ini ni tofauti? Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu. Hiyo Passover, okay? Lisiwapate pigo lolote nitakaloharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Kwa hiyo wewe unapochinja, sawa, pigo la uchumi litawapata wengine, wewe halitakupata.
Napokea.
Kuanzia leo nazungumza hivyo, hakuna pigo la uchumi litakalokupata.
Ndio. Napokea.
Hakuna pigo la jini, awe Makata, awe Subiani, awe nani. Nasema hivi, hakuna pokea Bwana.
Napokea.
Anasemaje hapo? Weka hapo.
Ndio.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu. Msisahau, ni hukumu. Kwa hiyo tumesahau kanuni, tumesahau sheria na kanuni za Pasaka zikoje.
Naam.
Wanasema agano la kale halifai. Mbona fungu la 10 mnatoa? Waambieni basi wachungaji, na fungu la 10 tusitoe, na lenyewe ndo wananichukia kwa sababu mimi naongea ukweli. Fungu la 10 ni agano la kale, marimbuko ni agano la kale, shukurani ni agano la kale, mjengeeni Bwana sadaka za ujenzi na kanisa ni agano la, hakuna sadaka ni agano jipya, zote agano la kale. Kwa nini hizi tunatoa? Kwa nini kuchinja? Mnasema agano la kale. Na kwa nini mnatumia maandiko ya agano la kale kwenye ibada zenu? Kateni Biblia, tutumie agano jipya peke yake. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu. Huyu ni Mungu anazungumza jamani. Mtaifanya iwe katika nini? Vizazi vyenu. Haya, vizazi wiki moja, vizazi wiki mbili, vizazi wiki tatu, au Yesu akija muache. Ndio nataka nione hapa. Yesu akija muache kufanya. Anasema iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya nini? Haya, nataka kanisa zima mseme hapo. Sema kwa amri ya milele.
Amri ya milele.
Kwa hiyo kumbe kuchinja ni amri ya nini? Halo, kuchinja ni amri ya nini? Nani alikuja kuambia msichinje nyinyi?